Habari za jioni tena na wasalimu. Nataka kuzungumza juu ya mwanaume huyu ambaye hajakomaa emotionally, mwanaume ambaye ni kijana, like a young man. His character, his behavior. Mara nyingi we describe those like them, tutawa describe wanaume wa aina hiyo kama vile waimbaji ambao tunawaita maceleb, tunawaita waimbaji, tunawaita marastafarian, na sio wote ambao wako na hiyo karakta. Na pia katika hali ya kiasli kuna wanaume ambao wako katika hiyo hali. Mwanaume ambaye hajakomaa, ako kwa ndoa lakini ni mwanaume kijana. Ameoa lakini it does not connect so much with the marriage. Hayuko hapo kuunganika sana na hiyo ndoa. Yuko lakini hajaunganika sana. Anasikia yeye ni kama mfalme, akifika nyumbani afai kuguza vyombo, afai kushikata mopa, afai kufanya chochote hata nyumbani. Yeye anasikia yeye ako katika kategori nyingine, yani ni mfalme yani. Lakini tukija katika kategori ya vile anavyomweka mke wake ni kama vile slave like. Ni mke aoshe nguo, ni mke aoshe vyombo, ni mke angalie mambo ya watoto, ni mke angalie mambo ya nyumbani. Mke amebebeshwa mizigo na yule mwanaume. Na yule mwanaume hasikii kuhuzunika wala kukea. Ye kazi yake ni kuamka asubuhi, avalie mavazi safi, ang'are, akae kiselebu like. Akipita mitaani tunamuita yes sir, yes sir. Lakini nyumbani ana connection, anakuja ile saa anataka, anafanya kenye anataka, asikii kuwa accountable to anyone. Anataka kubebwa, anataka kuona mke wake ni kama mamake yani. Kama vile nyumbani you are not accountable to your mother. I can come anytime, I'm over 18, nasikia mimi ni mimi nishatoka katika kuwa controlled. Kwa hivyo mwanaume wa aina hiyo na ameoa, ujue kwamba hajakomaa, hataki kuwajibikia chochote. Mwanaume wa aina hiyo anasikianga yeye ni mfalme nyumbani, nakwambia anasikia yeye ni kama ni mtawala yani. Na mke ana muda hata wa mke wala watoto. Ana muda hata wa kuchenjia watoto mavazi, ana accountability hata kufanyisha watoto hata homework. Yule anasikia yani kijana yani. Ana time yoyote. Ukimpata kule nje anaburudika, na raha, anapiga ndio huyo wa ma high five, ndio huyo kwa casino, ndio huyo kwa pombe, ndio huyo, yani ni mtu wa raha yani. Anataki kuwajibikia jambo lolote. Mke wake ana sauti kwa ule mwanaume. Ana sauti, hata mamake mzazi hawezi mwambia chochote. Kwa hivyo mwanamke ambaye anapitia kwa mikono ya yule mwanaume, yeye huumia sana, na yule mwanaume anakudrain. Unasikia umechoka, unachoka haraka katika uhusiano wa aina hiyo. Miaka 10 ushachoka, maana umebebeshwa watoto, umebebeshwa home chores, huna mtu wa ku communicate na yeye, huna mtu wa kubonga nyumbani, uko hapo umefungwa kama yule kuku ambaye ni wa kufungwa na kauzi. Uchangamani hata na wamama wenzako, hata resources amekulimitia. Kwa hivyo anakudrain, self confidence yako inaisha, maana hana time hata unakaa vizuri, hana time hata ya kukuambia chochote yani, hana time na wewe. Hana time ya kukuambia mpenzi wangu hivi, ama planning together, hana hiyo time ya kupanga mambo na wewe. Anapanga mambo kivyake, yeye anaenda hivi, wewe waenda hivi. Lakini wewe utaumia, utakuwa drained up. Pia ni mtukanaji, anakutukana, anakuambia kila wakati wewe kazi yako ni kununa tu hapa. Sasa unaongea useme nini sasa? Wewe unaweza sema nini wewe? Unaongea hapa kama nani? Yaani mwanaume wa hiyo yani ni mtu wa kusinya. Ni mtu wa kukulimitia, na kama una pesa yako, chakula ambacho analeta ni chakula ya kukulimitia, yani una raha. Na ubaya ni kwao kuwe na pesa, atakuachia wazazi wake. Atakuachia wazazi wake na atakuwa akisema nini unakosa. Nini unakosa nyumbani, kuna chakula, kila kitu kiko hapa, umekosa nini? Kwa hivyo anaanza kukuunganisha na wazazi wake. Ni mwanaume kijana, ni mwanaume ambaye hajakomaa emotionally, akili zake hazijamachua, ni kijana ambaye ni mwanaume kijana yani.
Yuko tu hapo anakutesa. Ameachia hata school fees wazazi wake wa kulelea watoto. Eh? Ukiwa na shida hayuko pale a solve problem, ako pale ajident. Seme na kujua tabia zako wewe nazijua, hata kwenu mko hivyo. Yaani ako hapo tu aongee chochote tu, matope chochote anaweza sema. Eh? Na ukifika mahali anakuambia kama umetoka na mimi si uende basi. Sasa hizo ameshakupa watoto wanne. Kwa hivyo inahuzunisha sana, inaumiza sana ukiwa na mtu kama yule. Kwa hivyo lazima ukuwe careful unapo settle na mtu, uanze kumpima kama amekomaa na anawezana na ndoa. Na ndoa za aina hii nyingi huvunjika. Maana mtu anavumilia mpaka anafika mwisho, anafika mahali anasema mimi sitoendelea. Nafika mwisho. Kwa hivyo mwanaume mpumbavu huwa hamsikizi mke wake. Mwanaume mpumbavu huwa hamsikizi mke wake. Na hiyo ni upumbavu in one way or the other. Mwanaume ambaye anaoneshana upumbavu kwa kutokomaa na kutotaka kuwajibika. Yule mwanaume utamwona anacheka na watu kwa plot ovyo ovyo mahali mnapoishi. Utamuona hata anakuja na watu anasema ni wasichana marafiki zangu. Yaani hajakomaa kwa chochote kile. Eh? Hata kuintroduce kwa ex yake maana bado wako together. Hajajikatanisha hata na mambo ya kidunia bado. Hajajikatanisha na anashinda na ma age mate ambao hawajaoa. Na si vibaya kushinda na watu ambao hawajaoa. Lakini when you become a man ambaye ameoa, lazima ujitenganishe na vikao vingine. Ujue ya kwamba umevuka mstari wa kutoka hapa. Kama ni kusalimiana, ni kusalimiana kule kwa hivi na mpangilio uwe sawa. Kwa hivyo mwanamke akiolewa na mwanaume ambaye hajakomaa, kama vile anakuhandle, vile anakuongelesha, vile mnakaa na yeye, inakuwa for sure inaumiza moyo. Ina drain, inachukua mpaka confidence yako, inachukua mpaka hadhi yako. Unakuwa mwanamke ambaye ni mchungu, ana uchungu, anasikia amebebeshwa mizigo zaidi because you are mothering this man. Unaanza kumbeba yule mwanaume ni kama wewe ni mama yake, ambapo iwezekani. Mama yake ashamchoka, wewe utamchoka haraka, hata miaka 10 aishi, miaka 7, miaka 5 ushamchoka. Kwa hivyo lazima watu wabadilike, watake kukomaa, wajue ndoa ni kitu cha Mungu na lazima kila mtu aplay kadi zake na play card akijua kwamba utatoa hesabu na kile unachokifanyia ndoa yako. Asante.